Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, yani mithlu dhalika albala, mitihani mfano kama huu alajib, ambayo inavutia, mitihani mizuri, mitihani yenye mvuto. Nakhtabiruhum, ndio tunayoitumia kuwafanyia watu. Wanamtahinuhum, tunawafanyia mtihani biidhari samak lahum, kwa kuwadhihirishia kitu wanachokipenda, lakini wamekatazwa, kinakuja karibu. Tunawadhihirishia samaki kwa watu wa kijiji hicho, siku waliokatazwa wanakuja kwa wingi. Ala wajhi almai, wanakuja wanaonekana, wanacheza juu ya uso wa maji. Fil yaumi almuharrami, kwenye ile siku ambayo wameharamishwa kuvua. Fil yaumi almuharrami alaihim saiduhu, samaki wanakuwa wengi kwenye siku ambayo wao wameharamishwa kuvua siku hiyo. Ndio mitihani ya Allah. Wa ikhfaiha, na upande wa pili wa mtihani wao, samaki wale wanakuwa wanapotea. Ikhfauha anhum, wanapotea samaki wale. Fil yaumil halali, kwenye siku ambayo ni halali kuvua. Ni mtihani mgumu utauona. Kumbe ndo wanatafutwa watakaokuwa werevu wa kufaulu mtihani huu. Bisababi fisqihim wa intihakihim hurumatillahi, wamepewa mtihani huu mgumu kwa sababu ya ule uasi wao wa mara kwa mara unaojirudia na kule kuwa na tabia ya kuvunja vunja sheria za Allah mara kwa mara, wakapewa mtihani huo. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, ruya, imesimuliwa hadithi, annaha kanat fi zamani Daud alayhi salam, wana Waisraeli hawa waliopewa mtihani huu walikuwa katika zama za Mtume Daud alayhi salam, ni baada ya Mtume Musa kuondoka. Zama za Nabii Daud ndo ulitokea mtihani huo kwenye kijiji kimojawapo katika dola yake Nabii Daudi, mfalme Daudi. Wa inna iblisa, na hakika Iblisi, auha ilaihim faqala, Iblisi aliwapelekea wahai wake naye watu wa kijiji hicho, akawaambia innama nuhitum an akhdhiha yawma sabti, msijidhulumu, msipoteze fursa. Nyinyi mlichokatazwa ni kushika hawa samaki siku ya Jumamosi, ndio mlichokatazwa. Jumamosi msivue. Kwa hivyo basi, kama kosa ni kuvua tu siku ya Jumamosi, ina maana sisi siku ya Ijumaa tuweke mitego, uzio, madema, nini nini nini, alafu tunastarehe Jumamosi. Jumapili mapema tu tunaenda kwenye mitego, wameshajaa samaki. Ibilisi ndo alivyowaambia, kawafundisha rai, na nyinyi mjiongeze. Si mmekatazwa kuvua Jumamosi? Jumamosi acheni, msivue. Lakini Jumamosi si ndo samaki wanakuja wengi? Msiwakamate Jumamosi, tegeni mitego yenu, ili hii Jumamosi hii ambayo ni haramu wanabaki kwenye mitego mle. Jumapili ambayo ni siku halali mnawakamata tu hawa. Iblisi akawafundisha ujanja. Na jambo lolote lile ambalo ni mtihani, Iblisi hakwambii uliendee moja kwa moja, na yeye huwa ana tabia za kudrag, anakuvuta kidogo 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 kidogo. Kama kosa ni kuvua Jumamosi, Jumamosi hiyo hiyo unaweza ukaweka mtego, hujavua. Kwa hiyo ukawa Jumamosi umefanya kazi ya kuweka mitego, siku ambayo samaki wanakuja wengi, kwa sababu maji yakijaa wanakuja mpaka juu. Ukiweka mitego yako maeneo ya huko, yakijaa maji wanakuja juu, ile mitego iko chini.
Maji yakitoka wanabaki kwenye vikwazo vya mitego ile, hawawezi kutoka tena. Na kama utahisi maji yakijaa tena mara ya pili watatoka, basi utasema la, nikawahi kuwadhibiti mapema, manake maji yakijaa tena watapindukia juu ya mtego watoke. Taratibu unaanza kuvunja taratibu na sheria. Kwa hiyo Ibilisi aliwapa njia hiyo, akaambia mlichokatazwa ni kuvua Jumamosi. Innama nuhitum an akhdhiha yauma sabti, mlichokatazwa nyinyi ni kuchukua samaki siku ya Jumamosi. Fatakhadhu alhiyaba fakanu yasuquna alhitana ilaiha, wakatengeneza mitego na wakawa wanawachunga wale samaki wende kwenye maeneo yenye mitego yao. Hawavui, lakini wanafanya juhudi kubwa kuwachunga chunga samaki, kuwapitia kwa huko, wawakimbie waje kwenye maeneo ya mitego yao. Yauma aljumua, siku ya Ijumaa wanafanya hivyo. Ikija Jumamosi wanabaki wamenasa kwenye mitego, wanaiacha Jumamosi. Fatabqa fiha, samaki wanabaki kwenye ile mitego siku ya Jumamosi. Fala yumkinuha alkhuruj, wanakuwa hawawezi tena kwa siku ile kutoka minha, kwenye ile mitego waliowekewa. Liqillati almai, kwa sababu ya uchache wa maji. Wa mitego maarufu ya watu wa pwani, uzio wanaita. Maji yakijaa yanakuja mpaka juu, samaki wanakuja kufatafata chakula na wao kwa vidudududu vidogo vidogo vya huko juu. Maji yakitoka yanatoka taratibu, ule uzio unaanza kuchomoza juu. Wakitaka kurudi wanakuta kuna kizuizi, wanabaki pale. Maji yakishatoka kwenye uzio wanaenda zao kwenye uzio wao, wanakamata samaki waliomo. Kwa hiyo na wao walifanya mbinu kama hizo baada ya kufundishwa, kupewa wahai na Ibilisi. Wanaweka mitego, wanawadhibiti samaki wale waliokuja kucheza cheza siku ya Jumamosi. Fayakhudhunaha yauma al-ahadi, wanakuja kuwachukua samaki wao siku ya Jumapili. Wayahtaluna fi saidiha, na walikuwa wanafanya ujanja wa hali ya juu, hila nyingi katika kuwavua samaki wale, jambo ambalo juhudi waliofanya ni kuvunja sheria, kwa sababu waliambiwa wasifanye kazi yoyote. Kazi walioifanya ilikuwa inaingilia mpaka Ijumaa yenyewe, Jumamosi yenyewe. Wa idh qalat ummatun minhum, jambo jingine hilo, ilipotokea tabia ya baadhi ya watu kutengeneza mitego wakawa wanapata samaki wengi, maana siku za halali za kuvua samaki hawapatikani. Hawa jamaa baada ya kupata hiyo mbinu wakawa wanapata samaki wengi, wana make money, wanauza, wanapata pesa. Sasa watu wakagawanyika kwenye jamii yao, wakatokezea wengine wenye kumwogopa Mungu wakawa wanakemea hilo jambo, lakini wengine wanasema mnakemea nini? Kwani wao hawajui kama hili jambo limekatazwa? Nyie inawahusu nini sasa kuambia? Midomo mirefu kutoatoa mawaidha. Sasa Allah anatupa na hili somo jingine, wa idh qalat ummatun minhum, kuna watu miongoni mwao, yani watu wa kijiji hicho hicho, wako baadhi yao walikuwa wanasema. Mtume wetu katuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi fa in lam yastati fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Yoyote miongoni mwenu atakayeona uovu unatendeka, kutendeka uovu mbele yako ni mtihani kwako huo, Allah anakuangalia. Sasa ili ushinde mtihani wako huo upasi, basi Mtume anasema atakayeona uovu unatendeka falyughayyirhu biyadihi, au dhibiti kwa nguvu zake. Wale wanaofanya uwadhibiti wasifanye uovu huo. Taghyir ni kukiondosha kitu, badilisha nafasi yake.
Fa in lam yastati, kama huyu mtu Muislamu hawezi, hana nguvu ya kutumia kuondosha uovu, fabilisani, basi angalau atumie ulimi wake aseme, toa nasaha, wakumbushe watu wengine wameghafilika au hawajui. Fa in lam yastati, kama hawezi hata kusema, hana elimu hiyo ya kulisemea jambo, fabiqalbi, aonyeshe hisia yake, alichukie lile linalotendeka kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, lakini kuchukia jambo linalofanyika, hii ni imani dhaifu. Maana linafanyika jambo leo kwako wewe jipya na una athari ya imani kidogo, hasira zako zitapanda, utachukia sana. Kesho jamaa wanalirudia tena na wanaliboresha. Chuki zako siku ya pili hazitokuwa kama ile siku ya kwanza, na siku ya tatu zitakuwa zimepungua tena, sio kama siku ya juzi. Mwisho wake ile hasira yako inashuka mpaka na wewe unakuwa ni mdau, utalishabikia tu lile jambo baadaye. Ndio kuambiwa kuchukia ni imani dhaifu, maana moyo ni mpumbavu, unahadaika mara moja. Utakasirika wakati imani iko juu, lakini jambo likikaririwa, imani yako itakuwa inapungua inapungua, unalizoea mpaka utalipenda na wewe utalipenda, utakuwa ni mdau. Kwa hiyo kilichotokea walipoanza kufanya mavuvi siku ya Jumamosi, waliibuka watu wakawapinga wale wanaovua Jumamosi. Wa idh qalat ummatun minhum, waliposema timu, kikundi miongoni mwao kilijitokeza kukemea. Kwa hiyo kuna wengine wakajitokeza kuwasakama hawa wakemeaji, watoaji mawaidha, na wote ni watu wa dini, wote ni watu wenye elimu, wanafahamu dini yao vizuri. Lakini wale wanaofahamu dini waligawanyika, wakawa hawana sera moja, hawana lengo moja. Wa idh qalat ummatun minhum, kuna timu ya watu tena weledi wa dini katika watu wa kijiji hicho, walikuwa wanafoka, wanakemea, wanawakemea wale wanaokataza maovu, wanawaambia lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, ndo nini inahusu nini kuwapa watu mawaidha, watu ambao Allah mwenyewe yupo anawaona, akitaka atawaangamiza. Sasa wewe unafurahia hawa watu waangamie? Si umeambiwa qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni wenyewe na watu wenu na moto. Sasa huyu mtu anafanya jambo la kumpeleka motoni, msaada wangu mie ni kumwambia we unanikemea mie ninayemwambia huyu anavyofanya vibaya. Jamii hiyo ya watu Waislamu wamejitokeza watu wasomi, wataalamu wa dini, wanawakataza wale wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wanawaambia lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, ndo nini nyinyi kujipa kazi ya kuwapa watu mawaidha? Ta'idhuna, mnawapa mawaidha, qauman, watu, Allahu muhlikuhum, Allah mwenyewe akitaka si atawaangamiza. Kwa hiyo wewe na ushehe wako unasubiri watu waangamizwe, ndo furaha yako, waendelee kufanya makosa mpaka waangamizwe, badala ya kuwadhibiti tuwasalimishe. Kwa hiyo mashehe wengine wakasema kuwakataza wale wanaowakataza wenzao, lima ta'idhuna qauman, kwa nini mnawawaidhi watu Allahu muhlikuhum, ambao Allah atawaangamiza mwenyewe, au muadhibuhum adhaban shadida, kama sikuwaangamiza Allah akitaka mwenyewe atawapa adhabu kali. Kwa hiyo wao walikuwa wanasubiria Allah mwenyewe achukue maamuzi, wao watizame tu wafanye uharibifu wao.